Zoezi la kufukua mwili huo lilifanyika mara baada ya kupata kibali kutoka mahakama na kusimamiwa na jeshi la polisi pamoja na jopo la madaktari wawili akiwemo wa familia na serikali, ambapo sababu za kufukua mwili ni ndugu wa marehemu Tulizo kuingiwa na mashaka mara baada ya kupata taarifa za msiba kutoka kwa majirani badala ya mume wake Kelvin Mwanjemba, hali iliyoibua maswali mengi.
Na ninachoshukuru kwamba hatimaye imewezekana kuona mwili wa marehemu. Ndugu wamesogea, wamemtambua kwamba ni yeye, na hatua ya awali tumeridhika kwa sababu hiyo ndio hatua ya msingi tulikuwa tukiisubiri, tuliokuwa tumeikosa huko kule mwanzo. Ikiwezekana, yamkini ikiwezekana, baada ya uchunguzi huu tuone ya kwamba kilichosababisha kifo chake ni nini, ndipo pawepo maelewano, wasituzungumze yale ya nyuma, tuache ili tuweze kuishi kwa amani.
Baada ya zoezi la kufukua mwili wa marehemu ulipelekwa katika hospitali ya Chimala kwa ajili ya uchunguzi, ambapo hapa ndugu anaeleza kile walichokiona kwa ndugu yao na kisha kuurudisha tena kwenye kaburi lake na kuuzika majira ya saa 4 usiku.
Kwamba wale maaskari inawezekana kwamba walikuwa hawaamini kwamba hakuna kilichofanyika, lakini mwisho wa siku tunashukuru Mungu kwamba kikubwa kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu amesimamia hili jambo. Mwisho wa siku ndugu yetu ameenda kufukuliwa. Of course kama familia hatukupendezwa sana na hiki kwamba ndugu yetu tena tumuone kwa mara ya pili, lakini hatukuwa na namna, hatukuwa na namna, na kweli tumemchukua na kweli tumechunguza, tumeona kilichoonekana, kwa sababu bado mimi sio msemaji wa polisi na sio niko kwenye uchunguzi, siwezi kuliongelea hicho kilichofanyika, lakini nadhani askari jeshi la polisi watasema nini kilichoonekana kwenye mwili wa marehemu ambacho kinaashiria moja kwa moja kwamba mauaji yalifanyika, na ndio maana nguvu kubwa ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuzuia kutokuonekana.
Kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la polisi Ulrich Matei amesema kwa sasa wanasubiria taarifa kutoka kwa madaktari ili kubaini chanzo cha kifo cha marehemu. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Grace Mwakalinga, EATV.